Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dini zetu, narudia tena, dini zetu sisi kule kwenye Interfaith, kwenye kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza, tunasalimiana upendo na amani, tunajibu dini mbalimbali. Upendo na amani, dini mbalimbali. Alafu tukaboresha tukasema upendo, haki na amani, unajibu dini mbalimbali. Upendo, haki na amani, dini mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi wa shughuli yetu hii adhimu, Profesa Mheshimiwa Balozi Costa Mahalu, waheshimiwa viongozi wa taasisi mbalimbali tuliojaliwa kufika leo hii hapa, wakuu wa dini, kama ambavyo imedhihiri mbele yetu kwamba mchanganyiko wetu ni wa dini mbalimbali, basi nitambue viongozi wote wa dini mliohudhuria shughuli hii, lakini pia wanafunzi, wahadhiri na nyote mliohudhuria katika shughuli hii tukufu, wahisani wetu ambao mmedhamini au kufadhili tukio hili kwa ujumla wenu, naomba kwa unyenyekevu sasa niseme assalamu alaikum. Awali naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi ujio wangu hapa nimekuja kwa mwaliko wa chuo na nimepewa neno la kusema hapa. Profesa ambaye ni mgeni wetu rasmi, ikiwa utaniridhia, niliona watu wanasema Kiingereza sana hapa. Ukiniruhusu basi na mimi nikushukuru kwa Kiarabu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala nuril yaqin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ikhwani fi hadhihi almujtama' almubarak, hadartu huna ma'a ikhwani bifarahin adhim. Jitu huna ma'a ikhwani biniyabati majlis al-a'la lishu'uni al-islamiyya bitanzania. Farahtu jidda ya ma'ali safir, ya ma'ali safir Costa Mahalu, ashkuruka shukran jazila lihudurina fi hadha almajlis, wa farahna waji'na liajli id'a ilayka liannaka min ahli Tanzania wa anta rajulun adhim fi hadhihi qaryati Tanzania wa qaryati Mwanza. Farahna biruyaka wa farahna biruyati hadhihi almajal alazim alladhi ji'na liajli takallum ma'a unas liajli al-amni wassalam fi Tanzania. Asanteni sana.
Waswahili wanasema kimfaacho kipofu fimbo yake. Malizia, kimfaacho kipofu. Sasa profesa amepiga Kiingereza, nikaona mimi Kiarabu kisibaki nyuma, nipige pige hapa kidogo. Sasa ujio wetu, nimeambiwa niseme kidogo juu ya Uislamu. Unatambua dini zingine? Mimi kwanza nimshukuru Padri Sanga, alikuja ofisini kwangu na kwanza alituma watu, ile kamati yake kina Justin Chacha saa 8, kuna yule anaitwa nani, anaitwa Kenema kama sikukosea, alafu kuna Maria Goreta. Hawa wote walifika ofisini kwangu na kunishirikisha, na washukuru sana kusema kweli. Profesa, una watu makini. Si tumefanya mjadala ofisini kwanza na wao, na tukaona umuhimu wa mkutano huu, na ndio maana bwana hapa alipokuwa ananitambulisha kwamba tuna kazi kule BAKWATA na sisi kuisaidia serikali yetu juu ya huduma za afya. Tuna mkakati wa kujenga vituo vya afya. Leo tunapozungumza kuna matamasha yanaendelea kufanyika wilaya zote, na nilikuwa nihudhurie huko, lakini kwa uzito wa jambo hili ambalo linagusa amani, niliona niache yale nije nishirikiane nanyi. Profesa, nimefurahi hapa kumuona kijana anaitwa Hassan wa jina langu akionyesha tofauti ya sauti, kwa maana chuo chetu hichi inawezekana na vyuo vingine au na taasisi zingine. Kabla mimi sijaendelea huku, niliomba nimuunge mkono kwanza. Alichosema ni kweli profesa, na nitumie fursa hii kukuomba kwa unyenyekevu mkubwa upokee shukurani za Waislamu kwa makubwa mnayoyafanya hapa. Chuo kikuu hichi cha Mtakatifu Agostino tofauti. Ardhi yote hii hapa ni ya nyie, yenu, lakini kwa ridhaa yenu mmekubali uwepo msikiti hapa. Na niwaambie Waislamu kwamba hichi ni chuo ambacho kinatutambua. Ndio maana kuomba upokee shukrani zetu. Siwezi kutaja ni taasisi gani, lakini ziko taasisi hata ulipokuwepo msikiti waliutoa. Sizitaji, na atakayechukia ndio huyo huyo. Tunaumia profesa, na baadaye nitakuuma sikio ukiniruhusu. Mahala msikiti ulikuwepo, watu wanasali na wanaohudumu pale ni Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Inawezekana ni huduma, ni eneo la afya, wale wanaotibiwa pale ni Waislamu na wasiokuwa Waislamu, lakini taasisi ile haikujali kwamba hawa kuna wagonjwa wao, kuna wanaopokea huduma yao, wana imani nyingine, waliutoa msikiti. Profesa, wewe umesema msikiti utaendelea kuwepo, si jambo dogo. Tuwashukuru sana ndugu zetu hawa. Lakini nitaka nimuongezee mistari Bwana Hassan. Inawezekana mistari inapungua pungua. Hili jambo la Wakatoliki kuwasaidia Waislamu si jambo geni. Tunaweza kukushangaa ukiwa Mkristo ukawakataa Waislamu, lakini hatukushangai pale ambapo utapowaunga mkono Waislamu. Soma surati Rum, Surati Rum aya sura ya 30. Surati Rum sura ya 30 aya ya kwanza mpaka ya 5. Ustadh Ramadhani, njoo hapa. Njoo. Surati Rum maana yake ni sura ya Roma, imo ndani ya Qur'ani. Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, fungulie msahafu. Alif Lam Mim, ghulibatir Rum. Mungu wetu anazungumza habari ya Waroma, okay, kwa karne ile, asante, kwa karne ile ya saba, karne ya saba. Maana Uislamu ni dini ya mbinguni, Ukristo ni dini ya mbinguni. Tunapambana na wenzetu wasioamini dini za mbinguni. Waislamu wakapata taarifa kwamba Waroma wameshindwa katika vita. Waislamu wakasikitika, wakahuzunika. Qur'ani inasajili tukio hili na kuwapa faraja Waislamu kwamba tulieni, msihuzunike. Waroma wameshindwa kipindi hichi, lakini baada ya kushindwa kwao punde watashinda. Qur'ani iliyokuja kwa Mtume Muhammad, Mungu wa Waislamu anaitwa Allah, ndiyo anayesema kupitia hii Qur'ani, anatoa ahadi kwamba Waroma wa Katoliki watashinda. Na sisi katika Uislamu ahadi ya Mungu ni kweli, na kweli baada ya muda wakashinda. Faraja ya Waroma kushinda imesajiliwa ndani ya Qur'ani sura ya 30, soma aya ya kwanza mpaka ya 5. Sasa unasemaje sisi Waislamu tufike mahala tushangae tukimuona Mkatoliki, Mroma, Mkristo kwa ujumla wake anamthamini Muislamu? Profesa, tunakushukuru sana. Niliona hizi nianze kama shukurani kwako, lakini ulifikishie salamu hizi Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kwa heshima hii mnayotupa. Na mtupe heshima hii kwa sababu sisi Watanzania wenzenu. Mtupe heshima hii kwa sababu sisi binadamu wenzenu. Tunaunganishwa na ubinadamu kabla ya kitu chochote. Ule ubinadamu wetu unatuunganisha. Niwaombe sana kwamba vijana wa Kiislamu mliopo hapa na mkapata fursa hii adhimu ya kupokelewa na wenzetu, muwe mstari wa mbele kuainisha Uislamu kwa vitendo. Na hapa nirudie tena kupongeza kongamano hili, hasa pale lilipo tukusanya watu wa imani tofauti. Sisi katika Uislamu tunakubali na kutambua uwepo wa dini zingine. Ukisoma Qur'ani Surati Taghabun ni sura ya 64 aya ya pili, Mungu wetu anasema yeye ndiye yule ambaye aliyekuumbeni nyote, na kuna wengine wenu ni Waislamu na kuna wengine wenu ni wale walioupinga Uislamu. Qur'ani inasema Nisome kwa lugha yake asili, huwa alladhi khalaqakum faminkum mu'minun wa minkum kafirun wallahu bima ta'maluna basir. Lakini kama hiyo haitoshi, ukisoma Qur'ani sura ya pili aya ya 256, Mungu wetu anasema la ikraha fi dini, hakuna kulazimishana katika dini. Kwa hiyo Uislamu ukichukua maana yake al-Islam, maana yake ni amani. Tunaweza kushangaa tukimuona Muislamu amekuwa kichocheo cha kuvunja amani, wakati dini yake inaitwa al-Islamu, amani. Ni ajabu ukimuona mwana Simba aliyeiva anamshangilia Mayele, na ni ajabu ajabu ukimuona mwana Yanga aliyekomaa anamshabikia Inonga. Tutakuona waajabu, unajitangaza wewe Muislamu au wewe Yanga, wewe Yanga umevaa jezi ya Simba, au wewe Simba umevaa jezi ya Yanga. Uislamu anwani yake ni amani. Tutashangaa tukikuona wewe unajiita mimi mtu wa amani, halafu unamuua mtu. Kuna watu wamekwenda mbali wanasema Uislamu ni ugaidi. Sisi katika Uislamu kitendo cha kuua kina adhabu tano mfululizo. Mungu wetu ndani ya Qur'ani anasema man qatala mu'mina muta'ammida fajazauhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adaban alima. Uislamu unakemea dhambi ya kuua. Uislamu unasema yeyote mwenye kuua nafsi kwa makusudi fajazauhu jahannam, malipo yake ni jahannam. Moja hiyo. Khalidan fiha, ataishi humo milele. Hisabu sema mbili. Wa ghadiba Allahu alayhi, Mungu amemghadhibikia, sema. Walaanahu, Mungu amemlaani, sema. Wa a'adda lahu adhaban alima, amemwandalia adhabu kali umizayo. Ngapi? Unaunasibishaje Uislamu na kuua? Profesa, leo kuna shida imetokea hata ndoa zetu, mtu anamuua mkewe, anamuua mumewe. Hakuna habari hiyo katika Uislamu. Kwa hiyo turudi pale kwenye mazungumzo yangu ambayo nilikuwa nizungumze. Uislamu unatambua uwepo wa dini zingine, na Uislamu ndani ya Qur'ani umesema wazi. Uislamu unasema lakum dinukum waliya dini. Uislamu unatambua kwamba nyinyi mna dini, wewe una dini yako na mimi na dini yangu. Kwa hiyo niseme tu hapa kwa unyenyekevu mkubwa, na wakati mwingine profesa, mimi nafurahi ya makongamano hata kwa mwaka iwe mara mbili hivi au mara tatu, tuje hapa tuoshe bongo. Uislamu hausemewi na kila mtu, sio kila mtu anaivaa kanzu shehe au ustazi. Halafu watu wanachezea jina la ustadhi bwana. Ustadhi ni kitu kikubwa kweli kweli. Profesa Mahali anaitwa ustadhi, prof. Sasa mtu kwenye daladala ustazi, kwenye ustazi, doctor wa PhD.
Ndio ustadhi. Afu sheikh ina mambo maana mbili kubwa. Kwanza, sheikh mtu mzima mwenye hikma, busara, ndio huitwa sheikh. Sheikh kiongozi wa dini. Sasa siku hizi mtu akivua, akinunua kanzu, akavaa, nunua kofia nzuri, sheikh, ustazi, na yeye anatoa fatwa. Tunasikia sikia huko. Mtu mwingine anasema hivi, Uislamu haukubali kabisa mwanamke kufanya kazi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Uislamu hautaki mwanamke kusoma. Sisi katika Uislamu, amri ya Mtume anasema kutafuta ilmu, kutafuta elimu ni faridha. Napata tabu, bora alipata muda akaeleza vitu vingi vya dini yake. Nani? Sisi ukisikia profesa, ukisikia kitu fardhu, maana yake katika Uislamu ni lazima. Ukisikia kitu kinaitwa sunna, hicho kitu ndio kinaitwa khiari, unaweza kufanya ama usifanye. Lakini kitu kichakuwa fardhu, kutafuta elimu ni lazima kwa mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Nani anasema Uislamu hautaki watu wasome? Halafu Uislamu wenyewe ni adinu la ilmi, dini ya elimu. Mtume wetu kitu cha kwanza anatumwa, anapewa utume, anaambiwa soma. Soma Qur'ani, utaona kuna aya sura inaitwa Iqra, soma, na hakuambiwa some nini. Na ndio maana hatukubali kusema elimu dunia na elimu ahera. Yale maneno yanaturudisha nyuma, kwamba ukisoma physics hiyo ni elimu dunia. Uongo, ni kutufanya tubaki nyuma. Ukisoma mathematics ni nini? Elimu dunia. Uongo. Futeni msamiati wa elimu dunia na elimu akhera, zote elimu. Binadamu anatakiwa amjue Mungu wake na wakati huo huo aijue dunia yake. Ndio maana mtume wetu akasema, man arada dunya fa alayhi bil ilm wa man arada al akhirah fa alayhi bil ilm. Mwenye kutaka dunia aipate kisawasawa ashikamane na elimu, na mwenye kutaka akhera aipate kisawasawa ashikamane na elimu, na mwenye kutaka vyote viwili ashikamane na nini? Sema kwa sauti, ashikamane na nini? Ndio maana Uislamu hatustaajabu kumuona binti wa Kiislamu yuko hapa anatafuta PhD. Sasa tunawachia watu wanaujibia Uislamu tu. Wewe mwanamke hawezi kuwa kiongozi. Nani kakwambia? Soma Suratul Namli. Nimeandika yote, mkitaka mtakuja kuchukua. Siwezi kurudia rudia haya mambo, unajua wakati mwingine inakuwa jambo limeshapanda sasa kichwani. Soma Suratul Namli. Mungu anasema innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Haya maneno anazungumzwa mwanamke. Nabii Suleimani ndani ya Qur'ani anamzungumza mwanamke anaitwa Balqis, mtawala wa Yemen. Ndani ya Qur'ani katajwa. Nani amekwambia mwanamke hawezi kuwa kiongozi? Na gusagusa tu. Profesa, katika Uislamu kuna kitu kina, yani Uislamu una nguzo tano. Uislamu una nguzo ngapi? Kwanza shahada, kumkiri Mungu. Pili, sala. Tatu, kutoa zaka. Nne, kufunga Ramadhani ni nguzo. Na tano ni kwenda kuhiji Maka. Katika nguzo hii ya tano ya Uislamu haitimii, profesa, haitimii hii nguzo kama ukwenda sehemu moja inaitwa Safa wal Marwa. Na Mungu ndani ya Qur'ani anasema inna Safa wal Marwa min sha'airillah. Kuna ibada muasisi wake ni mwanamke. Ibada hiyo inafanyika Maka. Alhaji yoyote ukisikia huyo alhaji, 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 hajati, alhaji, hajati, hawezi kuitwa alhaji kama akwenda kwenye ibada iliyoasisiwa na mwanamke. Nani anambagua mwanamke? Isitoshe profesa, mtume wetu anasema ma akrama nisau illa karim, yoyote mwenye kumheshimu mwanamke ataheshimiwa.
Wama ahanahunna illa laim, yoyote atakayemdhalilisha mwanamke atadhalilika. Nani anausemea Uislamu? Tuiteni wenyewe tuje tuusemee Uislamu. Father Sanga, nakupongeza sana kutuita wenyewe tuje tuusemee Uislamu. Namaliza. Kwa hiyo Uislamu unatambua dini zingine. Uislamu hauruhusu mauaji. Uislamu jina lake inaitwa amani. Muislamu akikutana na mtu yoyote anamtangulizia kumhakikishia amani. Yaani ule Uislamu unakutaka kukutana na yeyote, muhakikishie kwanza amani. Mwambie assalamu alaikum, amani iwe juu yako. Mimi wana washangaa mtu mwingine kumwambia assalamu alaikum anakuambia wale kama Mkristo. Huyo haelewi. Padri yuko hapa kanisani, sio tunawaambia watu nendeni kwa amani, sio hivyo padri? Tunawaaga kwa amani, sio hivyo? Sasa hicho ni Kiswahili, ukisema kwa Kiarabu itakuwa assalamu, ukisema Kiingereza itakuwa hiyo peace na kadhalika. Mambo ni hayo tu. Sasa wao unasema Uislamu ili usali sala ikamilike. Uislamu ili usali sala ikamilike, lazima ukimaliza sala, kabla hujatoka kwenye sala, Uislamu unakutaka uitangaze amani mara mbili. Lazima ugeuke kulia, yuko mtu hayuko mtu, useme assalamu alaikum, na ugeuke kushoto useme assalamu alaikum, maana yake amani iwe juu yenu. Na kushoto useme amani iwe juu yenu, wako watu hawako watu. Ndio wengine wakasahau Uislamu dini ya majini. Hakuna majini, tunatangaza amani. Muislamu akikutana na mtu lazima amwambie assalamu alaikum. Akisali akimaliza lazima aseme assalamu alaikum, amani. Huo ndio Uislamu na sio vinginevyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko Madina, kakaa Madina, akatembelewa na maaskofu. Kuna maaskofu walitoka mji unaitwa Najran. Mji unaitwa Najran, andika hiyo. Unaitwa Najran. Wamekuja maaskofu na misalaba yao iko hapa inaning'inia. Mtume akawakaribisha msikitini, sio nyumbani kwako, sio nyumbani kwa Hassan Kabeke, msikitini. Profesa, nisamee niseme hili. Katika Uislamu tuna misikiti mikuu ya heshima mitatu. Msikiti wa kwanza ni ule uko Maka, msikiti wa pili uko Madina, msikiti wa tatu uko Quds Palestine. Hii misikiti mitatu tunaiheshimu sana na imegawanywa. Ukisali sala moja msikiti wa Maka unalipwa hiyo sala thawabu za sala 100,000. Ukisali msikiti ule wa Madina wa Mtume Muhammad unalipwa thawabu za sala 1,000. Ukisali msikiti wa Quds Palestine unalipwa thawabu za sala 500. Sasa maaskofu kutoka Najirani wamekuja ndani ya msikiti ambao ukisali sala moja unalipwa sala ngapi? 1,000. Msikiti wa Mtume kawaingiza ndani ya msikiti, kakaa nao. Mahusiano haya kayajenga Kabeke au toka Mtume mwenyewe? Hakuna habari ya kutengana kwa ajili ya imani. Kila mmoja atabaki na imani yake, kila mmoja aheshimu imani yake, na Uislamu utaendelea kuheshimu imani zingine. Huo ndio Uislamu. Sasa hii mitazamo, profesa, inaweza ikawa kuna mtu ye mtazamo wake, kuna mtu ana allergy tu na Uislamu. Sio wote. Mi profesa rafiki yangu, tunakutana mahala pengi, mzee wangu nachota mengi kwake, hana allergy na Uislamu. Kuna mtu ana allergy na Ukristo. Kuna mtu akimwona askofu tu au Mkristo anachukia tu. Sasa haya huwezi kuyaondoa. Kuna mtu akimwona shehe na kibarakashia kama hivi anachukia tu.
Sasa haya huwezi kuyaondoa, lakini njoo kwenye vitabu vyenyewe, njoo kwenye mistari yenyewe. Je, Uislamu unatambua imani zingine? Tutakujibu swaraha kwamba Uislamu unatambua imani zingine, Uislamu unatambua dini zingine. Na usia wangu ni kuomba tu tuwache Uislamu ujisemee wenyewe. Asipatikane mtu mjanja mjanja tu akausemea Uislamu. Kuna mmoja tumemsikia tena anawahamasisha watu bwana. Anawaambia unajua Waislamu wakifa msinywe uji pale kilioni, wala msile chakula. Yule maiti wa Kiislamu huwa anakamuliwa, afu yale maji anapikwa uji. Uongo tu, kuleta fitna tu. Mahusiano yetu ya Waislamu na Wakristo yako kitambo. Mimi leo hapa naitwa Hassan Kabeke, lakini niambie babu yangu watatu alikuwa Muislamu, babu yangu wa nne alikuwa Muislamu, babu yangu wa tano alikuwa Muislamu, wa sita alikuwa Muislamu. Katika maisha haya mimi nawezekana na mjomba wangu Mkristo. Kuna mtu yuko hapa mama yake mdogo Mkristo. Kuna mtu mkwe wake aliyomzalia mke Muislamu. Kuna mtu bibi yake aliyomzalia baba Mkristo. Kuna mtu bosi wake anayempatia riziki ya kula. Kuna mtu mwalimu wake, profesa wake hapa ni Mkristo ama Muislamu. Sikwambii ukiugua sasa ukaenda hospitali Sekou Toure au Bugando na damu imekuishia, unatakiwa kuongezwa damu wewe au mkeo au mtoto au mumeo. Wewe hutaki Ukristo wala Uislamu. Nani wa kwanza aliyekwisha muuliza daktari, dokta, hii damu ninayowekewa sasa au anawekewa mume wangu au mke wangu ni ya Mkristo au ya Muislamu? Tuache mambo haya. Ukristo utaenea kwa utaratibu wake na Uislamu utaenea kwa utaratibu wake. Na asitokee mtu kwenye fikra yake akajidanganya kwamba kwa juhudi zake anaweza kuufuta Ukristo au kwa juhudi zake ataufuta Uislamu. Hizi dini zitaendelea kuwepo mpaka siku ya hukumu yuko mwisho, na Mungu mwenyewe ndo atajua nani atakwenda wapi, nani atakwenda wapi. Maamuzi ni sisi kama Waislamu. Profesa, naomba nimalize kwa kueleza wazi kwamba Uislamu unatambua imani ya dini zingine. Uislamu unatambua, na wajibu wetu sisi ni kuishi kwa kuvumiliana, kuishi kwa kustahamiliana, kuishi kwa kuona kwamba huyu mwenzangu, huyu ndugu yangu, na liko linalotuunganisha. Nimeandika hapa mambo yanatutenganisha, unaweza kukuta hazidi hata 10. Hazidi. Mfano Wakristo na Waislamu. Waislamu wanamtambua Maria na ametajwa ndani ya Qur'ani. Na ukiulizwa ni mwanamke gani aliyetajwa ndani ya Qur'ani kwa jina, sema bila hofu, aliyotajwa ni Maria kwa jina. Uislamu unatambua Maria ni bikira, na Ukristo unatambua hivyo. Uongo kweli? Kuna mambo tunakubaliana, yako mengi. Sasa niishie hapa tu kwa kusema kwamba tuendelee kushikamana kama Watanzania, tuendelee kushikamana kama ndugu. Tunaunganishwa na ubinadamu, tunaunganishwa na Utanzania wetu, tunaunganishwa na makabila yetu, koo zetu, jamii zetu. Mfano sisi ni wana Mwanza. Kwa mimi nimesahau ile jina bwana. Ile ya dini yetu, sitaki kuita tena ile bani Seminarani hiyo. Tunaunganishwa na seminariani wa Mwanza, tunaunganishwa na Christian wa Mwanza. Mimi Muislamu, lakini tunaunganishwa, uwepo wetu Mwanza unatuunganisha na sio vinginevyo. Ubinadamu unatuunganisha, mahusiano yetu yanatuunganisha. Kwa hiyo Uislamu kwa kifupi unatambua imani ya dini zingine kwamba zipo, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atuendeleze Watanzania katika maisha haya na atufanye tuwe ni watu ambao tunakubaliana na kuishi kwa furaha. Nimekuja hapa baba Father ananiambia kwa uzuri wa jambo hili watu mpaka wamebaki nje, wamekosa tu nafasi. Jambo zuri sana hili, jambo linatuleta pamoja hili, jambo ambalo linatakiwa kuombewa Mungu. Hili jambo linatakiwa kuombewa Mungu. Liombewe Mungu liendelee kuwepo. Na chuo hichi profesa tunakiombea Mungu kiendelee kuwepo, kiendelee kutusaidia, kiendelee kutuunganisha. Hapa naambiwa wako watu zaidi ya 15,000 wanatoka sehemu mbalimbali Tanzania. Kwa tuna wajibu wa kuendelea kukiombea Mungu chuo hichi ili kiendelee kuwepo. Profesa, niruhusu kwa ruhusa yako niseme neno moja tu, moja la mwisho, na wanachuo msichukie. Ukishamsikia mtu ni shehe wa mkoa ana dhamana pia ya kijamii. Ukishasikia tu huyu shehe wa mkoa tena kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, jua ana dhamana ya kijamii pia. Alafu mimi mwenyekiti mmoja wa kamati ya amani, kwa natembea na dhamana za kijamii. La kwanza naomba nisimalize, ila niwaombeni. Tarehe 23 ya mwezi wa 8 kuna kitu kinaitwa sensa. Tujiandae kuhesabiwa. Semeni inshallah. Lakini nawakumbusha la pili, kuna jambo linaitwa Uviko 19 haujaisha. Kwa kuwa nina dhamana hiyo na kongamano hili, yule ambaye hajachanja akachanje. Asanteni sana.
Makofi mengi sana kwa Sheikh.